يا الله، وأنت رب هذه الحياة ومقدرها ومسيرها، وكل شيء عندك في كتاب سبق وجودنا فيه. نسألك في كل أمر أن تضيء لنا الطرقات بنورك الذي يبدد الظلمات، وأن تختار لنا ولا تخيرنا، فخيرتك الحكيمة هي مطلبنا ومرادنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali zenu? Nategemea nyote hamjambo, mwaendelea vizuri. Ama kwetu sisi alhamdulillah hatujambo. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ambaye anayemiliki kila kitu katika hii dunia na ambaye anamiliki uhai wetu, pumzi yetu. Hatuna budi ya kuzi chukua fursa hii za kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, hata kama haziwezi kufikia kiwango chake, lakini tunachosema ni alhamdulillah ala kuli hali, alhamdulillah ala kuli neema, alhamdulillah kwa kila kitu. Ufalme na utukufu ni wake Mola wetu mtukufu. Lakini pia sala na salam tuzipeleke kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ameweza kuikamilisha dini yetu kwa kutufunza na kutuachia mafunzo yaliyokuwa bora ambayo hayana shaka ndani yake. Kuna jambo ambalo nataka tuzungumze. Mimi si msomi, bado mwanafunzi, napokea hapa na pale, na ninapoona jambo mara nyingi huwa napenda tusilikalie kimya, kwa sababu tumeambiwa tukumbushe, kwani ukumbusho una manufaa, lakini pia ukumbushe hata kwa aya moja inakuwa ni ubora zaidi. Kuna vitu ambavyo ni vingi sana vinatokea katika jamii tofauti, katika yani kabila, tabaka, yani sehemu tofauti naweza kusema kwa majumuu. Na vitu hivi vinaweza kuwa ni vikubwa ambavyo vinatakiwa vipigiwe vita, viwekwe kipaumbele zaidi, tofauti na vitu vidogo vidogo. Mathalan, naweza kusema kwamba kuna mmomonyoko wa maadili kwa watoto wetu. Hili ni jambo ambalo lingetakiwa kupigwa vita haswa. Kuna mmomonyoko wa wanandoa. Imefikia hatua kwamba wanawake siku hizi hawana haya, hawana aibu. Mwanamke yuko kwenye ndoa lakini anathubutu kuwa na boyfriend na rafiki wa kiume wa kimapenzi. Kuna tofauti ya rafiki wa kiume ambayo mnaweza kushauriana heri, na nazungumzia rafiki wa kiume kwa sababu sina msemo mwingine wa kuzungumza, au unaweza kumuita ndugu au kaka ambaye mnaweza kushauriana heri, lakini tunapozungumzia rafiki wa kimapenzi ni jambo lingine kabisa. Vitu kama hivi vipo katika jamii nyingi, katika jamii nyingi ambayo inatuzunguka wanawake. Hili jambo linaweza kuwa kama ni kwa sijui nilitafsiri vipi. Ndiyo, wanaume wanatoka sana katika ndoa zao. Wanaume ni jambo ambalo labda tunaweza kusema kwamba limezoeleka katika jamii tofauti, sehemu tofauti ulimwenguni, kwamba mwanaume akitoka nje ya ndoa ni jambo ambalo huwa linachukuliwa ni la kawaida. Tofauti na mwanamke anaposikika ametoka nje ya ndoa yake, huwa ni jambo la aibu sana na ni geni. Kwa nini? Kutokana na asili ya mwanamke. Mwanamke ni sakina, ni tulizo. Akiridhika ametulia hapo sehemu moja, hawezi kutatarika. Lakini unaposikia mwanamke yupo katika ndoa na yupo na boyfriend au na nini, huwa ni jambo geni sana na linakushtua. Na hii ndo hali ambayo ipo hivi sasa, na mambo kama haya sio kwamba hayajulikani, yanajulikana. Tuzungumzie swala la wanaume kuchanga wanandugu. Nani ambaye asiyejua kama hii hali ipo katika jamii tofauti? Huwezi. Kuna mipaka ambayo imewekwa katika dini yetu ya Kiislamu. Huwezi kumchukua dada, huwezi kumchukua kaka, yani hivyo huwezi kuchanga. Haya maswala si kwamba hayajulikani. Je, haujawahi kusikia katika jamii ambayo unaishi wewe kwamba kuna mtu labda ameenda kuchukua dada mtu, eh?
Ameenda kumchukua mama mtu, mama mdogo, ameenda kumchukua shangazi. Haujawahi kusikia? Yametokea haya. Je, yanapigwa vita? Hapana. Kwa nini tusikae tukatilia kipaumbele vitu kama hivi kwanza, tofauti na vitu vidogo vidogo? Mfano kama naweza kusemea, labda mtu anaweza kuambia mwanamke hautakiwi kuvaa nguo ya rangi, mwanamke hautakiwi uvae nguo nyeusi tu, mwanamke hautakiwi kuvaa niqabu ukapiga picha. Hivi ni vitu vidogo sana tofauti na haya mambo makubwa ambayo yanayojiri katika jamii, ambayo yanaendelea na yanaleta mtafaruku katika jamii. Kuna wengine wanafikia hatua mpaka ya kuzaa na wana ndugu wanachanga. Ni masuala ya kutisha sana. Sasa kuna vitu vidogo vidogo, point yangu katika hii video kwamba kuna vitu vidogo vidogo ambavyo ndio ni sawa kuvikemea. Kuna vitu vikubwa ambavyo vinatakiwa tuvitie kipaumbele kama mmomonyoko wa maadili, watu kujua mipaka, huyu ni dada mtu, huyu ni kaka mtu, huyu ni mamdogo, huyu ni shangazi, huyu nani. Huwezi kwenda kuwaingilia kiholela holela kinamna hiyo. Lazima uende na kanuni za Uislamu. Umeona? Kuna mambo mengi ambayo yanayojiri katika jamii yamefichika chini kwa chini, ni lazima yaweze kupigwa vita, na sio kukaa tunachukua hali ya kusema kwamba usipige picha, oh, usivae nguo ya rangi, oh, usipige picha kwa sababu umevaa niqabu. Halo, niqabu sio lazima, niqabu sio lazima. Umeona? Lakini hivyo hivyo ikiwa kama unahisi kuna kuwepo kuna vishawishi zaidi, ni bora uvae niqabu kuliko ni kubakia uso mkavu. Sijui tumeelewana hapo. Hakuna mkamilifu isipokuwa Mwenyezi Mungu pekee. Sisi tunajaribu tu, lakini mi point yangu katika haya yote ni kwamba tuangalie masuala makubwa ambayo yanaendelea kuharibu jamii zetu, na tuache vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza kurekebishwa kwa namna moja au nyingine. Lakini ukitaka kulitilia jambo dogo ukaliweka hivi, halafu haya makubwa yanayojiri huku chini ambayo yanaendelea kuharibu jamii yakawekwa tu hivyo chini, sitegemei kwa kweli. Bado jamii zitaendelea kuharibika, bado tutapata watoto wa madada, watoto wa mamdogo, watoto wa mashangazi. Yaani kuna vitu vingi. Hii ni mifano tu midogo, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vinajiri ambavyo ni vichafu katika jamii tofauti. Sizungumzii tu kwamba hapa ninapoishi mimi, hapana. Mimi nazungumzia kwa majumuu, sehemu zote, kuanzia huku tuliko mpaka kwetu nyumbani. Sasa kama huko nyumbani ndio usiseme, umeona eh? Kama vile wanandoa, nimetolea mfano mwanamke kutoka nje ya ndoa yako, una boyfriend, subhanallah. Mwenyezi Mungu atuepushie mbali kwa kweli. Hakuna uchafu kama huo. Kweli mwanaume ni hali ambayo mbaya na nzito, lakini kwa mwanamke ni jambo geni sana. Kwa sababu gani nilivyozungumza, mwanamke ni sakina. Yeye hali yake na maumbile yake ni ya kutulia sehemu moja. Hataki mambo ya kwenda huku na kule. Kikubwa ameshapata stara, iko kwake. Basi kwa haya mafupi sina budi ya kusema niwashukuru sana ambao mmeweza kusikiliza au kuiangalia video hii mwanzo mpaka hivi sasa. Mwenyezi Mungu azidi kutuhifadhi na tujalie subra katika kila hali, katika kila jambo, atuepushe na shari za kila aina, atuepushe na shari za majini na waja. Hivyo sina budi ya kusema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh na masalam.
يا الله، وأنت رب هذه الحياة ومقدرها ومسيرها، وكل شيء عندك في كتاب سبق وجودنا فيه. نسألك في كل أمر أن تضيء لنا الطرقات بنورك الذي يبدد الظلمات، وأن تختار لنا ولا تخيرنا فخيرتك.